Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu?
Salama tujambo.
Safi kabisa. Siaka jamaa nako wanawake wote hawakapendi. Mara kaende kuchumbia chumbia wanakakataa.
Hali haimruhusu mtu mwenye mlemavu miguu sijui imekaa sijui kushoto mmoja na kwenda kulia. Mtu anatembea kama mwenye narudi nyuma.
Ah. Ndari hatari sana.
Matatizo haya.
Achane navyo,
Lakini sasa
Tena kwa vile hapo ana
achane navyo.
kwa nini tuache sasa polisi
hapo.
Achane navyo tu.
tunamzungumzia?
Achane navyo.
Ah, yeye ndo aache.
Achane navyo, ndio amwambia achane navyo tu.
Era kwa vile hatari. Una yani
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vijana, kwa kweli nilikuwa nataka nitoe nasaha kidogo, kwa sababu nimekaa makini pale, nilikuwa nimekaa kidogo nikasikia kwa maneno ambayo mnamzungumzia huyu kijana.
Aya.
Kwa kweli nyinyi ni vijana, na wakati kwamba dini yetu imeshatuambia kwamba utesi ni kitu kibaya. Walimwengu mmekuwa namna gani jamani? Utesi ni jambo libaya, maana unapomteta mtu, unapomsengenya mtu, mtu akukusikia ni sawasawa na mtu umemkula nyama akiwa mzoga.
Lakini sasa mzee wetu tulizungumzia hali yake ya kawaida.
Hai. Hali hapana, hapo ndio umefanya kosa zaidi. Na haraka sana kusema muweze mkapate toba ya Mwenyezi Mungu ni kumfuata mkamwombe msamaha.
Jameni,
Wallahi mmefanya kosa la jinai, jitahidini mkamwombe msamaha. Bila hivyo mtakuja kule, hakuna kulikuombana, hakuna, sio pesa kule. Kule ni amali zako ndio wanachukua wanapeleka. Sasa kumbe ukimwomba msamaha mnakuwa mmemalizana, kikulizia tu basi mmemalizana hapa hapa duniani na unakuwa umeipata toba ya Mwenyezi Mungu. Basi ilikuwa ni hilo tu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Penye mzee anatuambia ni ukweli, inabidi tumuoe yule kijana tukamwombe msamaha kweli.
Ah, tuache kiburi na ukaidi bana.
Twende. Twendeni kabisa. Kabisa alizungumzia ni kweli mzee.
Twende. Ndio. Sasa kijana mwenyewe mbona kama vile ameshafika mbali?
Ameendelea. Bwana Rashid. Naam.
Bwana Rashid. Sio ajabu kwa sisi tumeamua kusimamisha. Unajua hakuna mkamilifu hapa duniani. Na kwambia tunapokoseana vizuri tufanye tauba na tukumbuke kuomba msamaha. Kwa hiyo kwa maneno ambayo tumekuzungumzia pale, aidha kauli ambazo tumetumia, japokuwa hukuzisikia, lakini tunakiri ndani ya nafsi yetu kuwa tulifanya kosa na tunahitaji ridhaa yako. Tunaomba utusamehe.
Samehe kabisa, omba samaha.
Tumeshaona Bwana Rashid.
Mimi nawasamehe kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana.
Na shukrani.
Yeah, shukrani bana. Kila la khairi basi. Allah kuwezeshe na kurahisishie huko unaenda. Haya.
La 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 li la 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 hey hey. La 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 li la la.
Walimwengu tumebadilika, tunawinda, tunachunguza, kila siku twafitinisha, kila mara tunagombana, tunaharibu wakati wetu wa kutafuna nyama za watu, kufuatilia yasiyotuhusu, kuharibu mipango ya wenzetu, tunaharibu wakati wetu wa kutafuna nyama za watu, kufuatilia yasiyotuhusu, kuharibu mipango ya wenzetu.
Kuishi duniani ni kuwa na subira ya walimwengu hutoyaweza. Dunia ya sasa ni mtihani, imejaa fitna na uzushi. Mola wetu katuamrisha wala tajassasu, ila sisi twapelelezana, tena mahodari wa kuzuliana, hatupatanishani, tunaongeza chuki na kuangamizana, kuangamizana, kinyume na aya zako Allah. Oh, Tunazua mapya yasiyo na faida, Mola, kinyume na aya zako Allah. Oh, tunazua mapya yasiyo na faida. La la li la la. Kuishi duniani ni kuwa na subira, ya walimwengu hutoyaweza. Dunia ya sasa ni mtihani, imejaa fitna na uzushi.
Ndugu zangu, tuchungeni ulimi, usije ukatupeleka motoni. Uzungushe mara saba, utamke yaliyokuwa sawa.
Ukitaka kusema ya wenzako, jichunguze kwanza ya kwako. Allah katusitiri mangapi, ila tuna shukrani. Allah kakusitiri mangapi, ila wewe huna shukrani. Kuishi duniani ni kuwa na subira, ya walimwengu hutoyaweza. Dunia ya sasa ni mtihani, imejaa fitna na uzushi. Kuishi duniani ni kuwa na subira, ya walimwengu hutoyaweza. Dunia ya sasa ni mtihani, imejaa fitna na uzushi. Kuishi duniani ni kuwa na subira, ya walimwengu hutoyaweza. Dunia ya sasa ni mtihani, imejaa fitna na uzushi.
Ni King Said Najmullah pamoja na Ahmed Najmullah.
Allah katusitiri mangapi, ila tuna shukrani. Allah kakusitiri mangapi, ila wewe huna shukrani. Kabla kusema wenzako, tazama kwanza aibu zako. Kabla kusema wenzako, tazama kwanza aibu zako.